Kama Roho Mtakatifu hayuko pamoja na wewe. Huwezi kumvumilia mke wako, huwezi kumvumilia mume wako, huwezi kumvumilia jirani yako kama huna tunda la Roho wa Mungu ambaye atakuwezesha kuonyesha upendo wa dhati kwa yule aliyekutendea ubaya. Upendo ambao Roho wa Mungu akikuonyesha ni upendo wa kweli, sio wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuwa na kiasi kama huna Roho Mtakatifu. Na hayo ndiyo maisha yetu ya Kikristo tunatakiwa tuyaishi. Tuwe na kiasi, tuonyeshe upendo, tuonyeshe kujali na kuthamini wengine. Hiyo yote ni kazi ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana Yesu wakati anawaaga wanafunzi wake akawaambia, yanipasa mimi niondoke, ili huyu Roho Mtakatifu aje kwenu na atakaa ndani yenu. Sio mimi ambaye nilikuwa natembea pamoja na ninyi katika huu mwili, lakini atakapokuja Roho Mtakatifu atakaa ndani yenu na atawafundisha mambo mengi ambayo hata sasa mimi sikuwaambia mengine. Yeye ndiye atakayewashauri, yeye ndiye atakayewatia moyo, yeye ndiye atakayewafundisha, yeye ndiye atakayewaelekeza ni jinsi gani ya kutembea na huyu Mungu Baba yetu wa mbinguni. Na akasema, pasipo mimi, pasipo Roho Mtakatifu hamwezi. Pasipo Roho Mtakatifu ibada zako huwezi kuzifanya sawasawa. Pasipo Roho Mtakatifu kazi unayoifanya huwezi kuifanya sawasawa. Tunamhitaji Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu kuliko sisi tunavyodhani.